Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mbali ya kwamba serikali imekuwa ikijenga vituo vya kisasa vya mabasi kwenye miji, mji wa Bunda ni mji ambao unakuwa na hali ya stendi ya mabasi ya Bunda ni hatarishi kwa abiria, lakini kwa wananchi wanaozunguka pale wakifanya biashara zao. Serikali mmetuahidi mara kadhaa kutujengea stendi ya kisasa katika mji wa Bunda. Ni lini sasa mtatujengea kama ambavyo mmeahidi?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba mji wa Bunda ni mji ambao unakuwa kwa haraka na kituo cha mabasi cha Bunda bado hakikidhi haja ya idadi ya wananchi, lakini pia na hadhi ya mji wa Bunda. Serikali ishaelekeza tayari kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI halmashauri ya mji wa Bunda kuleta andiko la kimkakati kwa ajili ya kuomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo kile cha mabasi. Kwa naomba nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia mara kadhaa, lakini pili ni muagize mkurugenzi wa mji wa Bunda kuleta andiko lile ofisi ya Rais TAMISEMI ili ifanyiwe tathmini na kuona uwezekano wa kupata fedha. Asante.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa changamoto kubwa ya kituo cha Mbezi ni sehemu ambayo ya kuingilia magari yanayotoka mikoani, pamechimbika na wala hapafai. Je, serikali ina mpango gani wa muda mfupi kuhakikisha wanarekebisha eneo hilo la lango la kuingilia magari yanayotoka mikoani ili magari yaweze kuingia kwa vizuri zaidi?
Majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la eneo la kuingilia magari kuharibika ni swala linalohitaji matengenezo ya haraka. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kufanya tathmini kwa haraka, kutenga fedha mapato ya ndani na kufanya marekebisho ili mabasi yaweze kupita vizuri kuingia kwenye kituo hicho cha mabasi. Asante.
Waheshimiwa, tunaendelea swali linalofuata. Nimwite Mheshimiwa Abdul Hafa Idris Juma, mbunge wa jimbo la Mtoni, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Mtoni Abdul Hafari Idrisa, naomba sasa serikali itupe majibu namba 52 ya swali lake.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha daladala na soko la Kijichi lilijengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam DMDP, na mradi huu ulizinduliwa Septemba 2019 ukihusisha uwepo wa miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo la ghorofa ambalo lilikusudiwa kutumiwa kama ofisi na huduma mbalimbali zinazoenda sambamba na maendeleo ya soko hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia halmashauri ya manispaa ya Temeke ilifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha mradi huo unaanza kufanya kazi kama ilivyokusudia, ikiwemo kuwapanga wafanyabiashara wadogo katika eneo hilo, kuelekeza mabasi yanayoelekea mikoa ya kusini kutumia kituo hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa bado kituo hicho na soko havitumiki kwa ufanisi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Halmashauri ya Manispaa ya Temeke inakamilisha uchambuzi wa mradi huo ili ubadilishwe matumizi, ikiwemo kumtafuta mwekezaji katika mradi huo ili awekeze na majengo hayo yaweze kutumika. Asante.
Pongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Idris Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hii muda umekuwa mrefu sasa, kila siku imekuwa serikali inafanya upembuzi yakinifu na watu bila kuelekea kule katika kituo kipya. Je, serikali iko tayari kutupa commitment ni lini sasa itakuwa mwisho wa upembuzi yakinifu na tuweze kutumia kituo kile kwa sababu ya pesa nyingi za serikali ambazo zimeweza kutumika?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba baada ya jitihada za kuwapeleka wafanyabiashara wadogo pale kutokuwa na matunda ambayo yalitarajiwa, tayari manispaa ya Temeke imeshaleta andiko na mapendekezo ofisi ya Rais TAMISEMI, na tayari wataalamu wa ofisi ya Rais TAMISEMI wanalipitia andiko lile ambalo linapendekeza kubadili matumizi ya kituo kile. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ndani ya miezi miwili tutakuwa tumeshapata majibu ya nini kinakwenda kufanyika, na baada hapo tutatangaza fursa hizo kwa ajili ya wawekezaji wengine kutumia majengo yale kwa faida ya wanatemeke na nchi yetu kwa ujumla. Asante.
Asante sana na kushukuru. Mheshimiwa Kimei, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, serikali iko tayari au itakuwa tayari kuiwezesha halmashauri ya Moshi Vijijini kuboresha kituo cha njia panda, kituo cha mabasi pale njia panda?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali siku zote iko tayari ili mradi kama kituo hicho ni kipaumbele cha halmashauri ya Moshi Vijijini, niombe tu kwamba manispaa halmashauri ya Moshi Vijijini wafanye tathmini ya uhitaji wa soko hilo, waone uwezo wa mapato ya ndani, yaani kama yatoshi basi walete andiko ofisi ya Rais TAMISEMI ili serikali ione namna ya kuchangia kujenga kituo hicho cha mabasi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunaendelea. Swali linalofuata nimwite Mheshimiwa Janet Maurice Masaburi, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 51 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa mradi wa kituo cha mabasi cha Magufuli ulianza Oktoba 2017 na kuzinduliwa Septemba 2019. Mradi huu ulikuwa ukijengwa na mkandarasi Hainan International Limited kwa mkataba wa gharama shilingi bilioni 54.6, ambapo fedha toka ruzuku ya serikali kuu ni shilingi bilioni 50.9 na mapato ya ndani ya halmashauri ya Ubungo shilingi bilioni 3.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Agosti 2024, jumla ya shilingi bilioni 49.8 zimetumika katika kutekeleza mradi huo na umefikia asilimia 97. Aidha, baadhi ya kazi zilizopangwa kutekelezwa zimekamilika na nyingine zipo hatua mbalimbali za ujenzi kama ujenzi wa basement 1 and 2, ujenzi wa ghorofa ya tatu eneo la abiria na ujenzi wa eneo la kuingilia magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri imelipa shilingi milioni 545 na shilingi bilioni 1.6 zipo kwenye utaratibu wa kumlipa mkandarasi ili kuendelea na ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa uhitaji wa kituo hiki cha mabasi kwa wamiliki wa mabasi, abiria na wafanyabiashara, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri imetenga shilingi bilioni 4.6 kwa ajili ya ukamilishaji wa kazi ambazo hazikukamilika ili kituo hiki kikamilike kwa asilimia 100. Asante.
Mheshimiwa Janet Masaburi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya kituo hiki kiwe kivutio cha utalii ili kiweze kuongeza mapato? Swali la pili. Je, serikali imeshindwa kuweka utaratibu wa mabasi yaendayo mikoani kuanza safari zao katika kituo hiki ili kuwe na utaratibu ambao utaweza kukiongezea mapato kituo hiki ukifananishwa na vituo kama reli na airport kama walivyoweka utaratibu? Naomba.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza, kituo kile cha mabasi cha Magufuli pale Mbezi ni moja ya vituo ambavyo vimejengwa kwa ubora sana katika nchi yetu na kinaendelea kukamilishwa kwa ubora unaostahili ili kiweze kuwa sehemu ya vituo ambavyo vinavutia utalii. Na ndio maana kile kituo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinatumika na mabasi ya ndani ya nchi, lakini pia na mabasi ya kutoka nje ya nchi yetu, na tunaamini tutaendelea kuboresha huduma ili kituo kile kiweze kukidhi hali ya kuvutia wateja wengi, lakini pia kuvutia hata watalii kujifunza namna ambavyo tunakitumia katika kusafirisha wananchi katika eneo letu. Kwa hiyo eneo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ubora wake wa majengo, design yake na umaliziaji ambao tutaufanya, kitakuwa ni kituo ambacho kinavutia sana na kitaleta tija kubwa kwa wananchi katika nchi yetu. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea na mazungumzo. Tunafahamu yapo mabasi yanayoanzia kwenye kituo cha mabasi cha Magufuli, lakini yapo mabasi ambayo yanaanzia kwenye vituo vyao maeneo mbalimbali. Tunaendelea kufanya mazungumzo na wamiliki wa mabasi, na baada ya kukamilisha kile kituo cha mabasi tuone uwezekano wa mabasi yaliyo mengi kama si yote kuanzia katika kituo kile cha Magufuli pale Mbezi. Asante.